Jina naitwa Saidi Sa. Shindwa kujua, sijui hii lawama nimtupie nani kati ya TFF, vyama vya soka vya mikoa ama viongozi wa vilabu. Kwa sababu tunachoangalia sisi tunapambania soka la Tanzania kwa maslahi ya taifa. Lakini cha ajabu inaonekana kwamba hivi vilabu vinafanya kazi kwa ajili ya klabu ya Simba na Yanga tu. Unaona? Laiti ingekuwa michezo inachezwa kama hivi, ligi ingekuwa inapendeza na tungepata changamoto nzuri. Yaani hata Tanzania tungetoka muda si mrefu. Kwa mechi za jana, hasa mechi ya Simba, ukija kuiangalia Kagera Sugar imekuwa inajitoa kwenye mechi ya Simba tu. Mechi zingine basi zinafanya vibaya. Inakuja kutafuta pointi 3 kwa Simba wakati tayari inaona inahitaji kuporomoka kwenda walikotoka. Kitu ambacho ni kibaya sana yani. Vitu hivi huwa tunavilalamikia siku zote. Lakini sijui tunaowalalamikia hawana wataalamu, hawashauriani, hatujui. Ndio maana nasema simjui nani wa kumlaumu kati ya TFF, vyama vya soka vya mikoa ama viongozi wa vilabu. Ukija kuangalia mechi ya Yanga, mkoa ulisimama lazima Yanga afe. Viongozi wa klabu ya biashara walisimama lazima Yanga afe, na kweli Yanga akafa. Kwa nini wasisimame kwenye mechi nyingine ili ligi ikawa imechangamka? Lakini pia mjumbe aliotoka muda si mrefu anasema kwamba wao 99% wao ni mabingwa. Yanga wamekata tamaa. Ni kweli Yanga tumekata tamaa, na waliotufanyisha tukate tamaa ni TFF. Tumekata tamaa kwa sababu duniani haiwezekani klabu moja iwe na viporo 16. Aje apunguze mpaka sasa hivi mmoja ana mechi 3, mwingine ana mechi 6. Sijapata kuona. Labda ndio nimeanza kuona sasa kwamba duniani ni Tanzania peke yake. Hivi vitu vinatufanya sisi moja kwa moja tuendelee kuitwa vichwa vya wendawazimu. Simlaumu mimi Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, na ninaomba tutafutie jina lingine ili tayari tushaona kwamba sisi halijatutosha.
Tumepata changamoto, ndio maana sisi watu wa mpira tunaita ni changamoto, sio kupoteza kwa mechi, kwa sababu tayari mshindani wetu wa karibu naye anapoteza, lakini ingekuwa mshindani wetu wa karibu anashinda na sisi Simba tunafungwa, tungesema hii sasa Simba inabidi tujiangalie, lakini hatuna cha kujiangalia. Sisi tunasema ni changamoto ili tuweze kupata uzoefu na uwezo wa kuweza kujiamini ndani ya pitch. Lakini kwa Yanga wamejifunga wenyewe, akaisha tamaa wenyewe. Naweza nikasema hivi, Simba na Yanga waendelee kuwa ni mfano wa kuiga katika vilabu vingine, na hivi vilabu vingine sasa makocha wao nao wanapofungwa wasikimbilie kulaumu waamuzi, kwa sababu jana Simba imefungwa, hatujalaumu waamuzi, tumeona ni changamoto ya mechi. Lakini wao vilabu hivi hapa vikifungwa goli 8, goli 5, wanasema wao waamuzi hao wamepewa hela. Kama umemuona Mecky Maxime hajiamini, imefikia hatua ameongezwa dakika 7, anaenda kufikia hatua na laumu kabisa, oh, mnaongezaje dakika 7? Sasa dakika 7 kwa mujibu wa mpira ni za wote, lakini kwa sababu Mecky Maxime hajiamini, anaona kama vile muda wote mimi ninaangamia, ikabidi yeye aanze kulaumu, analalamika. Lakini kocha Simba akakwambia ni mpira nimepoteza, na mimi nashukuru Mungu, nitaendelea kujipanga, na ligi ni ngumu na ligi inabidi icheze, lakini Simba nampa 99% ya kuweza kutetea ili taji la ubingwa. Tunachofanya sisi Simba ni kujipanga na kuweza kuendelea kufanyaje, kuanza kushangilia kimataifa zamani. Hawa wenzetu wa upande wa pili wataendelea kuvaa timu za watu wageni mpaka wataendelea kuingia kaburini, lakini kwa sasa hivi watu wache, Simba ni ya kimataifa na Simba bado ipo. Wana Yanga wajipange sana.
Asante sana kwa jina, mimi naitwa Ali Msham Kindinda, ali maarufu hapa nafahamika Kindinda. Mimi katika matokeo ya jana naona hizi timu ndogo ndogo zinafanya vizuri. Katika timu ndogo ndogo waangalie Giant, waangalie nani wanashindana ubingwa. Na ligi hii ni mzuri sana kutokana nini, ingepatikana mdhamini tungepata ushindani uliokuwa bora. Tungepata upinzani uliokuwa bora kutokana tunahitajika bingwa aweze kupambana uwanjani dakika 90 apate ubingwa halali. Na hizi timu zinatuoneshea njia kwa kuwa hazina hata wadhamini, lakini zinajitolea, na wachezaji wa Kitanzania wanaamua kujitolea mwanga kweli kupambana nao wapate kuonekana, waite timu ya taifa, au sio bwana? Katika timu ya taifa na vilabu nao vinajitahidi nao vionekane katika hatua njema. Matokeo aliyopata Simba, Simba waliingia katika presha yao, wakiamini Kagera mechi ya kwanza wamewafunga. Sasa wakaangalia wakaingia na presha, na hii tunalazimisha sisi tupate ushindi tulipize kisasi. Hatimaye presha yao imekuja imewahukumu wenyewe, na nashukuru Kagera wamekuja wamewaheshimia Simba, wamekuja kuangalia Simba wenyewe wakamwambia sisi tulikuwa na plani zetu mbili, tupate ushindi tupate suluhu, kwa kuwa tunajua tunacheza timu iliyokuwa zoefu, ina wachezaji international wenye kuelewa, ukifanya kosa na kuhukumu, na wakajiangalia hivyo na kalinda na wakapata na matokeo ya kule. Tukiangalia kule Mara, Biashara na Yanga na Biashara na Yanga ulienda kwa munkari mkubwa, ili tulipoteza kule Iringa ili tuwarudishe wachezaji wetu katika hali ya matumaini. Pressure lenda nao wakakuta nao wanapoteza mchezo, ili tulikuwa naomba sasa Watanzania na makampuni yajitokeze wapate kudhamini ligi yetu ili tupatane ushindani wa ukweli kama tunavyoona Uingereza watu wanafukuzana ubingwa kwa pointi moja.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.